Karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli yako hii pendwa ya Fact 24 Infos, na leo tunaenda kukujuza kuhusu historia ya kundi la wanamgambo wa Taliban wa nchini Afghanistan. Historia ya wanamgambo wa Taliban wa nchini Afghanistan ilianzia mnamo mwaka 1994 baada ya kumalizika kwa vita vya Afghanistan na majeshi ya Urusi. Katika vita ambavyo vilidumu kwa miaka 14 kuanzia mnamo mwaka 1978 mpaka mwaka 1992. Baada ya hapo serikali mpya ya nchi hiyo ilishindwa kuwaunganisha Afghanistan, na hali hiyo ilizua vita vya wenyewe kwa wenyewe. Hali hii iliwafanya na kuwalazimu Waafghanistani wengi kuunganisha nguvu kupitia dini, kwani waliona kwamba hiyo ndiyo njia pekee ambayo inaweza kuwaweka pamoja. Huko katika upande wa kusini mwa Afghanistan na kaskazini mwa Pakistan, yaani mwaka 1994, wapiganaji wengi waliopitia elimu ya madrasa hasa katika eneo la jimbo la Kandahar walianzisha mapigano na kujichukulia utawala wa maeneo ya karibu na hivyo kujichukulia ushawishi mkubwa sana, ambapo harakati zao ziliitwa hivyo kwa jina la Taliban. Mwanzoni mwa mwaka 1996, Taliban walikuwa wamekwisha kuchukua na kuteka mji mkuu wa Kabul na kufanikiwa kuchukua udhibiti wa zaidi ya theluthi mbili za nchi hiyo. Maeneo yote ambayo yalichukuliwa na Taliban yalikuwa yakiongozwa kwa sheria za dini ya Kiislamu, ikiwemo kuzuia kuchanganyika kwa wanawake katika shughuli za kila siku za kijamii, kuzuia kwa shughuli zinazopingana na sheria ya dini kama vile biashara za madawa ya kulevya, miziki, filamu na kadhalika. Mpaka kufikia mwaka 2001, Taliban walikuwa wanaitawala nchi nzima ya Afghanistan isipokuwa sehemu ndogo sana katika upande wa kaskazini mwa nchi hiyo. Baadhi ya nchi ambazo zilikuwa zinaunga mkono serikali ya Taliban ni pamoja na Saudi Arabia, Pakistan na Umoja wa Falme za Kiarabu. Kuondolewa kwa serikali ya Taliban madarakani mnamo mwaka 2001. Baada ya kuthibitika kwamba kiongozi wa kikundi cha Al-Qaeda Osama bin Laden alikimbilia na kujificha nchini humo kutokea katika nchi ya Sudani, nchi nyingi za barani Ulaya zilikuwa zikilaumu serikali ya Taliban kwamba wanawaficha na kuwafadhili magaidi. Na hapo ndiyo ilikuwa sababu ya nchi ya Marekani na washirika wake kama Uingereza na Ufaransa kuanza kuishambulia nchi hiyo mnamo kuanzia mwezi wa 10 mwaka 2001. Mpaka kufikia mwezi wa 12, serikali ya nchi hiyo ya Taliban tayari ilikuwa imekwisha kuondolewa madarakani, na hapo nchi ya Marekani ilipandikiza serikali yake na kuikalia kimabavu nchi hiyo. Licha ya hivyo, wapiganaji wa Taliban walikimbilia kujificha katika mapango ambayo yalikuwa yanapatikana nje kidogo ya maeneo ya mijini katika nchi na kuendeleza mapigano kwa njia za kushtukiza. Mnamo mwaka 2005, mashambulizi yaliendelea kuwa makubwa chini ya utawala wa kiongozi wao Mullah Omar ambaye alikuwa anaishi kwa kujificha sana nchini humo. Taliban waliendelea kuimarika na inasadikiwa kwamba walikuwa wakitumia mamluki waliokuwa wamekwisha kupigana katika vita vya nchini Iraq, ambapo walifanikiwa kubadilisha mtindo wa mapigano, kujifunza mbinu mpya na kutengeneza milipuko. Ilipofika mwezi wa 7 mwaka 2015, serikali ya Afghanistan ilibaini kwamba Mullah Omar alikuwa amekwisha kufariki mwaka 2013 katika hospitali ambayo haikuwekwa wazi huko nchini Pakistan. Kundi la Taliban liliendelea na harakati zake chini ya uongozi wa viongozi kadhaa ikiwemo Mullah Mansur, Hibatullah na wengineo. Makubaliano kadhaa ya kufikia amani yaliwahi kufanyika chini ya marais wawili tofauti tofauti ambao walikuwa ni Hamid Karzai na Ashraf Ghani, lakini makubaliano yote hayo hayakuweza kutoa mwafaka wowote. Kurudi madarakani kwa serikali ya Taliban. Mnamo mwaka 2018, Taliban na Marekani waliingia katika mazungumzo kadhaa chini ya msaada wa nchi za Saudi Arabia, Pakistan na nchi ya Umoja wa Falme za Kiarabu ikiwa kama ni wasuluhishi. Makubaliano na mazungumzo hayo yalilenga zaidi juu ya majeshi ya Marekani kujitoa nchini humo, ambapo hadi kufikia mwaka 2020 nchi ya Marekani walikwisha kukubali kuyatoa majeshi yake nchini humo ndani ya miezi 14. Taliban pia walikubali kutovishambulia vikosi vya Marekani na kuahidi kupambana na kuyazuia makundi ya kama ya Al-Qaeda, ISIS na kadhalika katika kuendesha shughuli zao nchini humo. Mpaka kufikia mwezi wa 9 mwaka 2021, Marekani ilikuwa imekwisha kuondoa vikosi vyake vyote nchini humo, licha ya kwamba walichelewa, ikiwa katika makubaliano walikuwa wamekubaliana kwamba vikosi vyote vya nchi hiyo viwe vimeondoka mnamo mwezi wa 5. Na hapo kundi la Taliban lilianza kujichukulia utawala wa maeneo mengi sana kirahisi dhidi ya utawala wa Rais Ashraf Ghani ambaye ndani ya miezi miwili tu aliamua kuikimbia nchi hiyo. Licha ya kwamba kundi la Taliban hawakuwa na silaha zozote za kisasa na za kutosha kama ilivyokuwa kwa jeshi la serikali ya Rais Ashraf Ghani, Taliban hadi kufikia mwezi wa 8 tu walikuwa wamekwisha kuchukua maeneo yote ya nchi nzima ikiwemo mji mkuu wa nchi hiyo wa Kabul. Hadi kufikia hivi sasa kundi la Taliban ndilo linaloitawala nchi ya Afghanistan kwa kutumia sheria za kidini ya Kiislamu, licha ya kwamba kumekuwepo kuna malalamiko mengi sana kutoka kwa mataifa ya nchini Ulaya pamoja na Marekani kwamba kundi hilo limekuwa likikiuka haki za kibinadamu katika utawala wake. Na hii ndiyo historia ya kundi la Taliban, kundi ambalo ndilo linaloiongoza serikali ya nchi ya Afghanistan. Tunatumai umeipenda video yetu, tunakuomba usubscribe chaneli hii ili usipitwe na video zetu zingine pindi tutakapokuwa tunakuwekea.